Hamjambo wanafunzi, kipindi kingine hapa cha Kiswahili na Bi Damaris. Katika kipindi hiki tunaenda kujifunza msamiati wa darasani, vifaa vya darasani. Je, wajua vitu unavyovitumia darasani? Hebu tuvitaje. Darasani kuna vitu vingi. Ukitazama darasa kama hili langu kwenye picha hii, utaona kuwa kuna vitu vingi tu. Kwa mfano, kuna meza, naona pale viti, naona chati, naona pia kuna zulia. Kwa hivyo tutazame vitu hivi katika picha zifuatazo, alafu tujue vinatumika kufanyia nini. Darasani kuna kitabu. Kitabu cha kusoma au daftari la kuandikia. Kitabu. Pia vile vile darasani kuna meza. Huwa tunatumia meza kuwekelea vitu. Tunaekelea vitabu, tunaekelea kalamu na pia tunapoandika tunaekelea kitabu kwenye meza. Darasani vile vile kuna ubao. Hebu tusome ubao. Ubao. Ubao ni kama kitabu cha mwalimu au daftari la mwalimu. Mwalimu anatumia ubao kuandika kazi ambayo anataka mkaifanye. Ubao. Pia vile vile darasani kuna kiti. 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 Tunakitumia kiti kukaa. Tunakaa juu ya kiti. Mwalimu pia ako na kiti chake ambacho huwa anatumia kukaa wakati anataka kupumzika. Na nyinyi kama wanafunzi mko na viti ambavyo mnavikalia ili muweze kufanya kazi ya mwalimu. Darasani vile vile kuna penseli. Penseli. Penseli inatumika kuchora au kuandika. Darasani kuna mwalimu. Mwalimu. Mwalimu ni mtu ambaye anawafunza wanafunzi darasani. Mwalimu. Mwalimu. Mwalimu anaweza kuwa wa kike au wa kiume. Darasani vile vile kuna wanafunzi. Tusome sisi wote kwa pamoja, wanafunzi. Wanafunzi. Wanafunzi ni wale watoto ambao wanasoma darasani. Na wanafunzi wanaweza kuwa wavulana au wasichana. Na pia kuna rula. Rula. Rula ni kifaa ambacho kinatusaidia kuchora mistari katika daftari zetu. Rula. Darasani vile vile kuna chaki. Chaki. Chaki tunaweza sema ni kama kalamu ya mwalimu ambayo anaitumia kuandika kwenye ubao. Chaki. Chaki. Na tumesema pia darasani kuna wanafunzi na wanafunzi wanaweza kuwa wavulana au wasichana. Kwa hivyo katika picha hii kuna mwanafunzi ambaye ni wa jinsia ya kiume ambaye ni mvulana. Mvulana. Mvulana pale amekaa juu ya kiti chake, kuna dawati pale. Dawati is a desk. Ako na kitabu na pia ako na mkoba. Mkoba, a bag. Darasani pia tunapata mkoba. Mkoba is a bag. Mkoba, mkoba. Na pia kuna dawati. Dawati. Tazama dawati lile ambalo mwanafunzi huyo amelikalia na amewekelea vitabu vyake. Dawati. Dawati tumesema kwa Kiingereza is a desk. Picha nyingine pale, hebu tujaribu kusoma sisi wote kwa pamoja. Rafu, rafu. Rafu kwa Kiingereza is a shelf. Na tunatumia rafu kupanga vitabu vyetu au vitu vingine darasani, tunavipanga kwenye rafu ili zipendeze. Rafu. Kuna chati. Chati. Chati ile mwalimu akitaka kuandika vitu ili muvisome anaandika kwenye chati, alafu chati zile anazibandika kwenye ukuta ili musome. Kwa hivyo hapa kuna chati, chati ya mwalimu ya kusoma.
Na pia kuna mwanafunzi mwingine hapa ambaye ni wa jinsia ya kike, tumesema ni msichana, msichana. Kwa hivyo darasani kuna wanafunzi wa wasichana na wanafunzi wavulana. Pia vile vile darasani kuna kifutio, kifutio. Kifutio kile kinatumika na mwalimu kufuta ubao. Anafutia ubao akitumia kifutio, na vile vile kifaa ambacho tunakitumia kufuta kazi yetu katika daftari zetu pia tunaita kifutio, ambayo kwa Kiingereza wakati mwingi huwa tunapenda kuita raba, kifutio. Saa, saa. Kwa hivyo ukutani pale darasani juu ya ukuta mwalimu ameweka saa. Saa hii inatusaidia wanafunzi na mwalimu kutambua muda au wakati, kubadilisha vipindi ama kuenda katika sehemu zingine. Kwa mfano, saa itatuambia kama ni wakati wa kucheza ama ni wakati wa kwenda kula chakula chetu cha mchana au pia wakati wa kwenda nyumbani. Kwa hivyo saa ni muhimu sana kutuambia wakati. Vile vile darasani kuna zulia, zulia. Zulia kwa Kiingereza is a carpet. Zulia, zulia. Watoto wanapenda kukaa kwenye zulia wakati wanasoma vitabu vya hadithi au wakati wanapumzika tu na kucheza michezo yao, mwalimu anawaambia kaa kwenye zulia. Kwa hivyo hivyo ni baadhi ya vifaa vya darasani ambavyo huwa tunavipata wakati tuko darasani. Kwa hivyo basi, utachora vifaa vya darasani ambavyo unavijua, alafu uandike majina yake kama kazi ya ziada. Hadi wakati mwingine, kwa heri.